Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alifariki mmoja katika masahaba wake akiitwa Saad ibn Muadh, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee. Bwana huyu alifariki katika vita vya Ahzab. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati akimzika Saad bin Muadh alisikika akisema maneno haya, anasema: lau naja ahadun min dhammati alqabri lanaja Saad ibn Muadh, ingekuwa inawezekana mtu yoyote yule akifa akawa anaweza kuepuka kubanwa na ardhi anapotiwa kaburini, basi mwenye kustahiki kuokoka na kubanwa na ardhi kaburini angekuwa Saad ibn Muadh. Maana yake ni kuwa hata yeye alipotiwa kaburini ardhi ilimbana. Bwana huyu siku aliyokufa tunaambiwa taharraka lahu al-arsh, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika. Futihat lahu abwabu sama, milango ya mbingu ilifunguliwa. Waliteremka malaika 70,000 siku aliyofariki. Pamoja na hayo, Mtume anasema walaqad dhamma dhammatan thumma rukhiya anhu, alibanwa na ardhi kisawa sawa, kisha ardhi baadaye ikamwachia. Ndio akasema maneno hayo, lau ingekuwa yuko anayeokoka na kubanwa na ardhi baada ya kufa, aliyostahiki kuwa asibanwe na ardhi alikuwa ni huyu Saad ibn Muadh. Maneno haya na hali hii itufunze sisi juu ya maisha ya kaburini, kwamba kaburi linaweza kuwa shimo katika mashimo ya moto, linaweza kuwa kiwanja katika viwanja vya pepo, lakini maandalizi hayo ya kufanya ima kaburi liwe kushoto au kulia inategemea na wewe umeishije katika ulimwengu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikika akisema, wallahi ma raaitu mandharan qat, anasema hajawahi kuona chochote kile ambacho anakiona, kiwe kina tabu, kiwe kina ugumu, kiwe kina uzito wa namna yoyote, chochote kile anachokiona cha sifa hiyo hajawahi kuona, illa walqabru afdha'u minhu, isipokuwa kaburi lina shida, lina tabu, lina dhiki zaidi kuliko hiyo. Maana yake hali yoyote unaoiona huko kwenye tabu nayo huipendi, inakukera, ujue kaburi ni zaidi ya hivyo. Kisha imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amesema, innal qabra awwalu manazilil akhirah, kabri ndo kituo cha mwanzo katika vituo vya akhera. Fa in naja minhu, mtu akiokoka kwenye kituo hicho. Kuokoka vipi? Maana yake akaenda kaburini akaweza kuhesabiwa, kuulizwa maswali, akajibu maswali yake vizuri kwa namna inavyotakiwa. Kaburini pale akawa yuko sawasawa, ana kheri nyingi.
Fama ba'dahu aisaru minhu, kinachofuata baada ya maisha ya kaburi kinakuwa ni chepesi kwake yeye. Wa in lam yanju minhu, kama hakuokoka pale kaburini, hana kheri za kumtosha, kashindwa kujibu maswali kwa namna alivyotakiwa ajibu, fama ba'dahu ashaddu minhu, kinachofuata baada ya hapo kinakuwa ni kigumu zaidi. Tujifunze, kwa sababu huko ndiko tunakoelekea. Hakuna yoyote kati yetu atakayekwepa maisha baada ya kufa, lakini maandalizi yake yako sasa. Jikague vizuri wewe mwenyewe, maandalizi gani unafanya kwa ajili ya maisha ya kule kaburini? Jiangalie kisawa sawa, maandalizi gani unafanya kuepuka adhabu ndani ya kaburi. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya kipando, yuko na masahaba. Wakafika pahala katika bustani ya wale Bani Najjar. Kufika pale, mnyama aliyompanda akatikisika, akafadhaika, akashtuka sana, karibu amwangushe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali ile ilipotokea, mbele yake kukawa kuna makaburi. Mpokeaji anasema makaburi yale yalikuwa 6 au 5 au 4. Mtume akauliza, man ya'rifu ashaba hadhihi al-aqbura, nani anawajua waliokufa hapa, waliozikwa? Mtu mmoja akasema mimi. Mtume akauliza wamekufa lini? Akasema wamekufa kwenye jahilia, manake hawakuwa katika upande kuwa tayari wamesilimu Waislamu. Mtume akasema inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha, akimaanisha kwamba sisi huwa tunapigwa mtihani kwenye makaburi yetu, tunaulizwa maswali na malaika. Baada ya maneno yale akasema falaula an la tadafanu, lau mimi sikuogopea kwamba mtakuwa hamwezi kuzikana nyinyi, la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabi alqabri alladhi asma'u minhu, ningemuomba Mwenyezi Mungu akusikilizisheni muwe mkipita kwenye makaburi mnasikia watu wanavyoadhibiwa kama mimi ninavyosikia. Lakini alichohofia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa hatuzikani, hakuna mtu atakubali kwenda na maiti pale makaburini kisha awe anasikia kelele, manunguniko, watu wanavyoadhibiwa kwenye makaburi yao. Aliposema maneno haya, mwisho akasema, akawaelekea maswahaba akawaambia, ta'awadhu billahi min adhabi alqabri, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kabri. Wakajibu, naudhu billahi min adhabi alqabri, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kaburi. Akarudia tena, ta'awadhu billahi min adhabi alqabri, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kaburi. Na wao wakaitikia wakasema, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kaburi. Na sisi tujilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kaburi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wameeleza sababu ya kwa nini ardhi inambana mtu anapotiwa kaburini. Kule kuwa kila mmoja wetu atabanwa na ardhi si jambo la kufikirika, ni hakika, kwa kuwa amelisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wanazuoni wakasema moja ya sababu ya kubanwa na ardhi ni maasi. Yule mtu asi, mtu muovu, ardhi itambana na haitomwachia. Yule mtu mwema, ardhi itambana lakini itamwachia, kama ilivyokuwa kwa Saad bin Muadh, ilimbana ikamwachia. Wakasema sababu nyingine ni uchache wa kushukuru neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Kuwa wewe saa zote huangalii upande wa neema, wewe unanungunika tu, wewe unasikitika tu. Uchache wa kushukuru neema unapelekea kubanwa na ardhi. Japokuwa wanasema kubanwa na ardhi kuna tofautiana kati ya mu'min na yule mtu asi, mtu muovu. Mu'min inakuwa kwa muda maalum, kwa mtu muovu inakuwa ni jambo la kuendelea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia masahaba na akarudia, wajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kaburi. Kisha pahala pengine akaeleza nini kinatokea mtu anapoingizwa kaburini. Akasema maiti akiingizwa kaburini anasikia michakato ya viatu vya wale waliompeleka wanavoondoka, kwa wanamuacha sasa. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in kana mu'minan, maiti huyu akiwa ni muumini, mtu mwema, mtu wa kheri, kanat salatu inda ra'si, swala zake zinakuwa upande wa kichwani kwake. Wa kana siyamu an yamini, funga zake zinakuwa upande wa kuliani. Wa kanat zakatu an yasarihi, zaka alizokuwa akitoa zinakuwa kushotoni kwake. Wa kana fi'la alkhairat, na inakuwa matendo yake ya kheri aliyoyafanya, mina salah, katika sala za sunna alizofanya, wasila, kuunga udugu, wal maarufi, na kutenda yaliyokuwa mazuri, mambo mema, kuamrisha mema, kukataza mabaya, na kuwafanyia watu wema. Haya yote yanakuwa inda rijlaihi, miguuni mwake. Kisha anasema fayuta min qibali ra'sihi, kisha anafatwa, anapelekewa kwenye upande wa kichwani kwake, kama kutaka kuadhibiwa, mambo yanakwenda yasiyo mazuri. Yakifika fataqulu sala, swala zake zinasema ma qibali madkhalu, upande wangu mimi hakuna njia ya kupita kumfikia. Thumma yu'ta an yamini, kisha anajiwa upande wake wa kulia. Fayaqulu siyam, saumu zake zinasema ma qibali madkhalu, kwangu mimi hakuna njia ya kupita kumfikia. Thumma yu'ta an shimali, kisha anafuatwa kushotoni kwake. Fataqulu zaka, zaka alizotoa zinasema ma qibali madkhalu, kwangu mimi hakuna njia ya kupita. Thumma yu'ta min qibali rijlaihi, kisha anafuatwa kwenye upande wa miguu yake, matendo yake mema aliyofanya, kuunga udugu, kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuwafanyia watu wema, nawe anasema kwangu mimi hakuna njia ya kupita. Hii anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna namna nzuri ya kujilinda na Mwenyezi Mungu Kujilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kaburi kama kufanya haya. Maisha ya kaburini ni maisha ambayo pengine, na ndivyo imekuwa toka ulimwengu umeanza, watu wanaishi muda mrefu zaidi kuliko walivyoishi wakiwa hai. Wapo baadhi yetu wana karne na karne, miaka elfu na elfu wako kaburini. Sisi pia hatujui tutaishi miaka mingapi kaburini, kwa kuwa hatuelewi. Hakuna jambo zuri zaidi ya kutengeneza rafiki wa kuwa naye, na hakuna rafiki mzuri zaidi ya matendo yako mema. Jitayarishe, fanya kaburi lako ndiyo benki yako ya kujaza mambo mazuri, ili ukiingia usiwe mpweke uko peke yako. Ukiingia kaburini iwe umezungukwa na sala, umezungukwa na saumu, umezungukwa na zaka, umezungukwa na matendo mema ambayo yanasema ma qibali madkhalu, kwangu mimi hakuna njia ya kupita kumfikia huyu. Sasa hivi unajua ukitoka hapa unakwenda kukutana na rafiki zako, watoto wako, familia yako, unakula, unacheka, unazungumza nao. Maisha ya kaburini ni peke yako, kwenye kiza kizito, kwenye kubanwa na ardhi, kwenye kuulizwa maswali ambayo huna namna ya kudanganya. Utafanyaje ukikosa waliokuzunguka wanaosema ma qibali madkhalu, kwangu mimi hakuna njia ya kumfikia? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia matendo yetu mema yatamtokea mtu kaburini, amuone yule maiti, amuone mtu mwenye uso mzuri, amevaa nguo nzuri, ana harufu nzuri, amuulize wewe ni nani? Aseme yule, mimi ndiyo matendo yako mema uliokuwa ukifanya ulimwenguni. Kwa hivyo atakuwa anaye wa kumliwaza, hayuko mwenyewe. Tujifunze kupitia kwenye maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema kuhusu sahaba mkubwa huyu Saad bin Muadh. Siku aliyokufa malaika 70,000 wameteremka ardhini, hawajawahi kuteremka kabla ya hapo. Lakini Mtume anasema alibanwa na ardhi, kisha ikamwachia kwa sababu ya matendo yake mema. Mimi na wewe, kwa sababu tunaambiwa akiingizwa mtu kaburini kabla ya maswali yale, kinachotokea ni hii dhamma, anabanwa mtu na ardhi. Mimi na wewe tukibanwa, kitu gani kitakachofanya tuachiwe? Kagua sala zako, kagua funga zako, kagua mahusiano yako na wazazi wako, kagua mahusiano yako na ndugu zako, kagua mahusiano yako kwenye kazi, mali unaofanya, zaka unatoa. Kwa sababu hivyo ndio vitakavyosimama kusema ma qibali madkhalu, kwangu mimi hakuna njia ya kumfikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, kamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعميك وعمي سبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar, Allahu ya'lamu ma tasna'un.